ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا ودكتورنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أهل النار. أوصيكم ونفس بتقوى الله. أما موضوع خطبتنا اليوم كما وعدتكم في الجمعة الماضية إننا سنعيش في التوبة tawbatan nasuhaa. Awali ya yote, ndugu zanguni katika imani, ndugu zanguni katika dini, jambo la kwanza na la pekee ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu, lakini si kumcha tu Mwenyezi Mungu, bali ni kuyafanya yale yote ambayo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika kitabu chake kitukufu ambacho mimi na wewe tunakiamini na tunajua ni miongoni mwa vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na moja miongoni mwa imani ya Muislamu, ya muumini, ni kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Ili wewe uwe muumini wa kweli, basi katika imani yako lazima imani ya kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu iwepo. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kingine ni Qur'ani tukufu. Lakini sala na salamu zimwendee mtukufu wa daraja, na huyu ndiyo lengo kubwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuiumba hii dunia. Na ukiitazama vizuri Qur'ani, maelezo ya Mwenyezi Mungu basi yanaonyesha dhahiri kuwepo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo sababu kubwa ya kuumbwa huu ulimwengu ambao mimi na wewe ndani ya masiku machache tuliyopewa tunajivunia kwa kila kitu. Lakini tujue ubora tunauona hii dunia tunavyoiona,
Allahu akbar, Allahu akbar.